Kwanza ninaomba nikueleze tu kwamba NCCR haijaondoa wenye viti kiholela. Wenye viti wametoka kufuata katiba. Moja, Mrema hakuondolewa, Mrema aliondoka akaenda kujiunga na TLP. Baada ya kuona mgogoro umekuwa ni mzito sana na nini, alifikiria kwamba muafaka kwake ni kuondoka kwenda kujiunga na TLP. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Lakini Mbatia ameingia kwenye madaraka kwa sababu kulikuwa na uchaguzi ambao ulimhusisha Mabere Marando, marehemu Masumbuko Lamwai pamoja na Mbatia. Na katika mchakato wote Mbatia akashinda. Na tangu hapo hakuna mwenyekiti aliyeingia tena. Mwenyekiti alikuwa muasisi wa kwanza Mzee Marando. Marando willingly alimwachia chama Mrema, na Mrema akaondoka kwa hiari yake. Mbatia ameongoza hiki chama kwa miaka 23, hakukuwa na mwenyekiti mwingine. Yaani mtoto amezaliwa sasa hivi ameshamaliza chuo kikuu, bado yupo tu. Kwa hiyo hakuna mwenyekiti mwingine. Sasa unaposema kwamba chama kitarudi chini, mimi nataka kukuuliza, tangu mwaka 2010 NCCR imefanya siasa mkoa gani? Kila siku Mbatia anawaita pale Ilala mkutano wa waandishi wa habari, na bahati mbaya sana hamumuulizi swali hilo. Mheshimiwa Mbowe alikuwa mahabusu kwa karibu mwaka mzima. Alivyotoka tumemwona akitembea Kariakoo, akitembea Arusha kule, akitembea Moshi. Hata kama hakuna mkutano, tunaona vijana wa Chadema wanafanya makongamano. Jana walikuwa Babati, ingawaje waliletewa vurugu na jeshi la polisi liache kuletea vijana au viongozi wa vyama vya upinzani vurugu ambazo hazitakiwi. Sasa yeye Mbatia, yeye anapiga suti yake na tai, yuko Ilala mbele ya kamera. Kupita mtaani kuvaa jinsi kama Mbowe, apite mtaani aseme na watu vijiweni, anaogopa kuchafuka. Sasa hiyo huko kushuka chini unako kusema wewe ni kushuka kwa namna gani? Sisi tunataka sasa apewe mtu hata kama hana jina, lakini akienda Morogoro akisimama kijiweni akiongea kwa niaba ya NCCR Mageuzi, watu watajua NCCR Mageuzi ipo. Na mimi nawahakikishia sio kwamba ule mkutano umeisha nani, umeisha Kurasini pale. Kuna mambo tunaweka sawa hapa, mtatusikia tutakwenda mikoani. Hakuna mikutano sawa, lakini tutaitisha makongamano kama vijana wanavyofanya wa vyama vingine. Tutaongea na watu vijiweni, watu wajue kwamba hawa ni NCCR. Kwa hiyo hoja yako ya kusema kwamba chama kitashuka chini haipo kabisa, kitapaa, kwa sababu hata hapa Dar es Salaam. Nini Dar es Salaam? Mimi natoka Kilimanjaro ambako ndiko anakotoka Mbatia. Mwambieni Mbatia apeleke Kilimanjaro jimboni kwake, awaonyeshe matawi manne ya Chadema, ya NCCR Mageuzi. Nitakuja kumshika kidevu nimtake radhi. Hakuna. NCCR imebaki Ilala. Kwa hiyo hata mapambano anayofanya kwamba mimi ni mwenyekiti wa NCCR, mwenyekiti wa nini? Mwenyekiti hewa. Mwenyekiti usio na wanachama. Utakuwa mwenyekiti gani? Mwenyekiti usiofanya kikao. Utakuwa mwenyekiti gani sasa? Mimi ningekuwa James Mbatia, ningefanya mambo mawili. La kwanza, ningetulia ili halmashauri kuu iweze kufanya, ili mkutano mkuu uweze kufanya mambo yake. Vinginevyo ningejiuzulu.
NCCR kushirikiana na CCM
Nimekuambia kwamba za kushirikiana na CCM pamoja na Magufuli ni kweli.
kwa NCCR kama chama au kama mtu,
Ndio. Sasa hatujui alikuwa anakwenda kama chama au kama yeye. Lakini ni kweli kwa sababu hata sisi tulipoingia alitupeleka kwa Bashiru na tulikuwa na mjadala mkubwa sana.
mlijadili nini mbali na nini? Tuwe wazi.
Na kwa sababu yaliyojadiliwa ni mengi John, mimi siwezi kuambia tulijadili hili na hili na hili kwa sababu hii inaingiza na watu wengine ambao sio subject matter katika hii hotuba. Umenielewa? Siwezi kuambia tulikuwa nyumbani kwa Bashiru tukajadili hivi na hivi na hivi, lakini ukweli tulienda, tumekunywa chai, karanga ziko pale tumekunywa na vimandazi vidogo vidogo, chai ya asali tumekunywa. Umenielewa? Sasa hilo tu kwa mtu mwenye akili ni kwamba ushirikiano ulikuwepo, na nimekuambia tulivyotoka pale mimi na Komu tulitazamana kwamba Komu sisi ni wana mageuzi, sisi ni waanzilishi wa mageuzi, tumeshaingia kwenye mtego huu, tutatokaje? Tukajadiliana namba moja, turudi zetu Chadema, hata kama tulikosewa au tulikosea, turudi Chadema, tukaombe wenzetu turudi.
Hii sio siasa ambayo tumepambana nayo tangu utoto mpaka sasa hivi. Baada ya mjadala mkubwa tukasema kwa sababu uchaguzi umekaribia, twende hivyo hivyo kwenye uchaguzi. Ila tukitoka kwenye uchaguzi tuchague kufanya mambo mawili. La kwanza, tumwambie uso kwa macho kwamba wewe Mbatia sio, wewe CCM. Pili, tuwaambie wenzetu kwenye vikao wamjadili. Ndio maana nimewaambia mwendeni Komu, na mimi namtaka Komu ashike Biblia ape kwamba hili ninalosema ni uongo. Si umeelewa? Au ashike hata mkono wa mtoto wake, ashike hivi aseme mwanangu mimi na hapa anayosema SELASINI ni uongo. Akishasema sasa hayo ambayo unayasema mlizungumza nini, nitarudi hapa. Nitakuja kumwaga jungu lote, nitakuja kuliweka nani mezani sasa. Kwa sababu mimi pia nikienda kwenye vikao kama hivyo siendagi kijinga. Kwa hiyo hawajui nini ninacho.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.